Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah walhamdu daiman lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'd. Kwanza naomba msamaha kwamba nimepasua watu mpaka kuja huku mbele. Hii ni dhambi na si ndogo, ni dhambi na si ndogo, japo ndiyo tunayoyafanya, kwa sababu takhatti riqab ni haramu. Kwa hivyo kurarua watu mpaka uje mbele ni haramu, ila ikiwa wewe ndio imamu. Kwa hivyo kwa ajili ya safari, na ndio mpaka nimeuliziwa niko njiani, ndio nimechelewa, naomba msamaha kutoka kwenu. Jambo la pili, sina budi kufurahi pamoja na nyinyi kwa yale mandhari mazuri ya kupendeza ya msikiti. Ni kitu muhimu sana. Al-Imamu Al-Azam Abu Hanifa asema hata mkiweza kupamba msikiti kwa dhahabu, upambeni kwa dhahabu. Kwa hivyo hii ni furaha kubwa, japo dakhilia, ndani kwa ndani kuna matatizo makubwa, lakini yale madhari ya nje watu waone kwamba sisi tuko vizuri, kwa sababu hufai kumwonyesha mtu ule udhaifu wako. Ndio masahaba walipokwenda Madina walishikwa na homa baada ya hijra. Walipokuja Maka kufanya ibada za haji walikuwa wana homa. Hawa maadui wa Uislamu wakausema, waangalie homa imewamaliza. Ndio ikafika mahali kwenye kusai ikawa sasa hunda mbio. Kuna mahali ukifika kuna taa ya green pale, wakimbia mbio, kwa sababu masahaba walikimbia ili waonekane hawana homa. Kwa hivyo sisi ni vizuri tuonyeshe kwamba tuko sawa, lakini ndani kwa ndani hatuko sawa. Misikiti haifanyi kazi yake. Kwa bahati nzuri, sadfa wa shehu mishei yudhkar, au jamaa hukwambia by the way, leo natoka Lamu hii safari hivi kuingia, nimekuja hapa alfajiri, nimekwenda msikitini kuswali. Baada ya swala, alhamdulillah, adhkari ziko, wameleta adhkari mbio mbio, wakimaliza watu wote wametoka. Mimi nimekaa nyuma ya kipia. Nilipokaa nyuma ya kipia, kuna bwana mmoja alikuwa yeye amechelewa kuswali. Ule anaoshikilia msikiti akamwambia, shekhe, wewe umelala mpaka saa hizi umekuja msikitini, nitakufungia ndani. Nikajua maneno hayo mwambia mimi nitafungiwa mimi ndani. Ndio sasa nikamfuata polepole. Yaani huwezi kukaa hapa msikitini ukaleta uradi kusoma Qurani. Akanambia endelea, nitakupa dakika kidogo, endelea na kusubiri. Yeye akashika mswafu akausoma, lakini asubiri kwa madakika, yaani anaangalilia saa kama refa. Hayo ni leo. Sasa hivi ndivyo ilivyo misikiti yetu, na msikiti ndio kila kitu. Fikra ya kwanza ya Bwana Muhammad alayhi salatu wassalam kuingia Madina ni msikiti.
Na katika kujenga msikiti hakuwa akitarajia pesa kutoka nje, kama nilivyosikia hivi Sheikh Dora akieleza, labda kuna maelezo kwamba watu wenyewe wamejitolea. Ndivyo ilivyokuwa sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa hujenga mwenyewe na masahaba wakisaidiana, na yeye mwenyewe akibeba mawe. Hakuwata watu wengine wafanye, hakukodisha mafundi, hakuweka zibarua. Yeye akahushika mawe hubeba mwenyewe, na wale masahaba nao pia wakawa washika mawe kwa mikono yao kujenga msikiti. Na wengine wakawa huimba wakisema, la in qa'adna wan nabiyyu ya'malu fadhaka minna al-amalu al-mudallilu. Tafadhali Maulana. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amebeba mawe mwenyewe kujenga msikiti, na masahaba wakawaimba nyimbo za kueleza ule ujenzi wao, na huku wakisema la in qa'adna wan nabiyyu ya'malu fadhaka minna al-amalu al-mudallalu, kama sisi tutaketi mtume mwenyewe hufanya kazi, basi hiyo itakuwa ni amali mbovu. Wakajenga na mtume mpaka wakamaliza msikiti, na hivyo ndivyo iliendelea, watu wakijenga misikiti wenyewe mpaka kulipoingia maradhi ya kwamba sasa msikiti haujengwi mpaka waje wafadhili kutoka nje. Juzi juzi tulikuwa sehemu za Marereni, wakishtakia kwamba kuna msikiti umejengwa lakini hauna choo. Nikaweka wale wanaosimamia, kisha nikawauliza, wewe nyumbani kwako hakuna choo? Akanambia kiko. Na wewe hakuna choo? Akanambia kiko. Na wewe watu watano wote wanazo. Nikamwambia sasa ngojeni Mungu ashuke ajenge mwenyewe choo. Maana ni kama kumwambia Mungu, sisi nyumba zetu tutajenga zoo, lakini yako ndio ujenge mwenyewe. Sasa hii ndio fikra tulionayo, lakini ni fikra mbovu, ni fikra dhalimu. Kitu kingine nisichukue wakati mwingi, kwa sababu naona zigogo wako hapa. Pia tuko katika hali mbaya. Sheikh Dor nilimwambia twende, tukafuatana safari mpaka ndani Ganze. Tukaenda Ganze mahali kwaitwa Jaribuni, kwenda kukutana na maimamu na waustadhi wa kule. Habari tuliyoipata, kuna misikiti 42 hakuna imamu. Misikiti 42 sio namba, msikiti fulani, msikiti fulani, msikiti fulani mpaka 42. Si kwamba husema tu namba ya 42, imeandikwa kwa mahali kadhaa, kuna msikiti kadhaa hakuna imamu. Baadhi ya misikiti ni stoo za makaa, huweka makaa wale wenye mabajaji, kisha wakibeba wakija wakiuza Kilifi na mahali pengine. Kwa hivyo, bali tulisikia baya zaidi, kuna msikiti ambao kwamba siku ya Jumapili huwazimwa na Wakristo kufanya ibada. Haya tumekwenda wenyewe ground, si stori za wandi, si kwamba tumesikia baraza ya kahawa, tumekwenda wenyewe tukayaona. Kwa hivyo hali ni mbaya. Sisi naam tufanya jambo zuri, lakini tufikirieni pia Kule kuna hali mbaya, na kuna hali kama alivyosema shekhe kwamba Sheikh Dora alisema kwamba ikiwa tutakuwa tukichapisha miswahafu 100, sasa labda tutachapisha 20. Kuna shida pia ya maimamu, na hao walioko hawataki jukumu. Kila mmoja hukimbia ule uimamu, kila mmoja hataki uimamu. La ajabu zaidi ni kwamba kuadhini ni aibu. Yaani anaoadhini utukuliwa mtu amesilimu, haelewi lolote, hafahamu chochote, ikawa ndio mwadhini. Maskini huyu amesilimu, apenda Uislamu, ukaa hapa msikitini kazi yake ni kuadhini, ajua kuadhini. Kuna msikiti mmoja jirani yangu umesikia kila siku ashhadu an la ilaha illa Allah, yani wewe huuliza ashhadu an la ilaha illa Allah, hana hakika kwamba la ilaha illa Allah ni kweli au ni urongo. Sasa hali kama hizi lazima tuangalie la kufanya, watu wajitolee kufanya uimamu, na mtu akishika kazi afanye kwa kujitolea, afanye kazi zote, kwa sababu huu msikiti ukiwekwa mahali uwe kama msikiti wa Mtume. Msikiti ndio ulokuwa ukitibu watu, msikiti ndio ulokuwa ukiandaa majeshi, msikiti ndio ulokuwa ukitunga mashairi, msikiti ndio ulikuwa ukiangalia maskini. Mambo yote yapangwa msikitini, ndani ya msikiti. Naam, ule aliniambia, ule walamu kule aliniambia shida ya kufunga msikiti mapema, asema kwa sababu hapa msikitini kutaingia watu wa unga, wataiba mpaka saa watakwenda nayo.
Sadaka
Basi tuanze kufanya ibada kwa sababu kuna watu wa unga.
hapa pia kuibwa msikitini pia tawazi.
Sasa ni lazima tutafute suluhisho, lakini sio kukimbia tukaifunga haraka haraka msikiti. Akae mtu, tutafute askari, yeye ule anaoshika msikiti atulie, aangalie. Na ikiwa kuna watu ndani ya msikiti husoma Qur'ani, ule tahadhari, wewe mwenye unga ataingia vipi? Fi buyutin adhina Allahu an turfa wa yudhkara fiha ismuhu, katika majumba haya misikiti ambayo Mungu ameamrisha yarufaishwe, wa yudhkara fiha ismuhu, na nyiradi ziletwe msikitini. Yusabbihu lahu bilghuduwi wal asali rijalun, wa humsabihu Mwenyezi Mungu asubuhi na jioni wanaume, la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillahi wa iqamis salah. Kwa hivyo msikiti tupeni kazi yake, pamoja na challenge ziliopo. Challenge hazikimbiwi, hutatuliwa. Anayekimbia challenge atakwenda kupambana na challenge, utakimbia tena, basi utakwenda mbio mpaka mwisho wa bahari. Challenge watu hukaa wakazitatua, na sisi tabia hiyo hatuna. Lazima tufundishe tabia ya kukaa pamoja, ya kushauriana, ili tuangalie yale mashakili yetu ya msikiti, kwa sababu kama msikiti haufanyi kazi, Uislamu kusha. Mpaka msikiti ufanye kazi yake. Ulamai wote wametoka msikitini, wale maimamu wote wametoka msikitini, wale maimamu wanne wale unawaona wametoka msikitini. Ziwapi darasa? Yawapi masomo ya msikitini? Kwa hivyo iko kazi ya kukaa na kushauriana. Inshallah Mwenyezi Mungu atatuamsha akili zetu tuweze kukaa na kushauriana na kupanga jambo la kumridhi Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.